Hujambo, jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Leo nimekuandalia somo kuhusu mahojiano na namna ya kuyafanikisha. Je, mahojiano ni nini? Mahojiano ni mazungumzo yaliyopangwa ambapo mshiriki mmoja anauliza maswali na mwingine hutoa majibu. Pia mahojiano yanamaanisha mazungumzo ya moja kwa moja kati ya mhoji na mhojiwa kwa minajili ya kupata taarifa fulani. Basi na tuangazie vipengele vya kuzingatia katika kusikiliza mahojiano. Kwanza, kusikiliza kwa makini. Kipengele cha pili ni kumtazama mzungumzaji usoni. Cha tatu ni kuepuka vizuizi vya mawasiliano kama vile kuigusagusa simu ama kuipokea. Nne ni kutumia viziada lugha kama vile kutikisa kichwa kuonyesha kuelewa jambo. Kipengele cha tano ni kuelewa swali linaloulizwa kabla ya kulijibu. Mwisho ni kuhakikisha unasikia anachokisema mhoji. Tuzamie katika vipengele vya kuzingatiwa katika kujibu mahojiano. Kwanza kabisa, kutumia lugha ya adabu na heshima na inayoeleweka. Kipengele cha pili ni kumtomkata kalima au kauli mzungumzaji. Tatu ni kuzungumza kwa ukakamavu, yaani kwa ujasiri. Kipengele cha nne ni kuyadadisi maswali na kujibu kwa wakati ufaao. Hali kadhalika kuzingatia muda uliotengewa wa kujibu swali. Isitoshe, kuuliza ufafanuzi ili kulielewa swali vizuri. Ifahamike kuwa mahojiano yatakamilika iwapo kuna swala linaloibuliwa na kisha jibu na ufafanuzi wa swala hilo kutolewa.